بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'd, yakum hamidi Allah tabaraka wa taala. Ayuha al-ikhwatu al-mu'minun, nastamiru fi durusina min kitabi Khudh Aqidatak. Tunaendelea darasa yetu kile kitabu Chukua Aqida Yako, yani ujifunze uifahamu. Na leo tunasoma hali duau ibada. Swali iko hivyo, je, dua ni ibada? Aljawabu, jawabu naam, adduau ibada, dua ni ibada, dua ni ibada. Waqala rabbukum, waqala taala, amesema Allah taala, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu niombeni mimi nitakujibuni, nitakuitikieni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanaofanya jeuri na kufanya kibri kutokana na kwa ibada zangu, yani kuniabudu mimi na kuniomba mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, hatakuja kuingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa wadhalilifu kabisa. Surat Ghafir ya 60. Ai dhalilin, haki wadhalilifu watakuwa. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada, dua ni ibada. Rawahu Ahmad, amesimulia hadithi hii Imam Ahmad. Waqala Tirmidhi, na amesema Tirmidhi, hasanun sahih, hii hadithi ni hasan na ni sahihi. Kwa hiyo dua ni ibada, dua ni ibada. Na pia anasema swali jingine, hal yasmau al-amwatu dua, je, maiti wanasikia dua? Kwa hiyo unaenda kuomba maiti anasikia zile dua zako? Nyie waabudia makaburi na waabudia maiti nyie. Jawabu anasema la yasmauna, hawasikii. Maiti hawezi kusikia. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, innaka la tusmi'u al-mauta, hakika yako wewe huwezi kuwasikilizisha maiti, kwamba washakufa huwezi kuwasikilizisha. Na hapa akiwatolea mfano makafiri sawa sawa na maiti. Kwa hiyo hata ukiwasomea wewe Qur'ani hawawezi kuisikia, hawasikilizishi. Kama maiti ilivyokuwa msikilizishi, basi na huwezi kuwasikilizisha. Surati Namli anasema wama anta bimusmi'i man fil qubur, na vile vile wewe huwezi kuwasikilizisha waliopo katika makaburi. Hiyo Surati Fatir aya 22, Namli ya kwanza aya ya 7. Kwa hiyo vile vile maiti hawezi kusikia dua. Nyinyi mnakwenda kuomba maiti, muelewe kwamba maiti hawasikii dua, kwa hiyo hawajui kile unachokiomba wewe, basi wao hawakisikii wala hawakifahamu. Kwa hiyo darsa hizi maswali mawili tumesoma katika kwanza, hali dua ul ibada, jua ni je, dua ni ibada? Na tukasema ni ibada. Naam, ni ibada. Qala Allah Ta'ala, qala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu niombeni nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanaofanya jeuri kutokana na ibada zangu, yani kuniomba mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni wadhalilifu. Ghafiri ay dhalilin. Qala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Pia na kuhusu kusikia kwamba maiti wanasikia, hawasikii. Allah amesema, anasema la yasmauna, hawasikii. Kwani Allah amesema innaka la tusmi'u al-mauta, hakika yako wewe huwezi kuwasikilizisha watu waliokufa. Surati An-Naml aya 7, aya 8, sio 7. Wama, na pia amesema Allah, ma anta bimusmi'i man fil qubur, na wala wewe hukuwa mwenye kuweza kumsikilizisha waliopo makaburini. Kwa hiyo waliopo makaburini wewe huwezi kuwasikilizisha. Hali kadhalika basi huwezi kuwasikilizisha maiti, maiti hasikii, na wale makaburini huwezi kuwasikilizisha. Kwa hiyo dua maiti hawasikii. Hadha darasa yetu insha Allah taala itaishia hapa. Tutakuja kusoma katika anwa'u shirki al-akbar, namna ya shirki zilizokuwa kubwa. Hii darasa itakayofuata insha Allah taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.